Samia oye! Wale mliofurahi leo zahanati ya Ndanga ipo hapa inakaguliwa ili ifunguliwe. Nyosha mikono juu kwa Mama Samia. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa mwaka 2023 na wote mlioongozana na msafara wa Mwenge, ndugu mkuu wa wilaya na viongozi wote wa wilaya. Binafsi kama mbunge nimefurahi sana leo Mwenge kuja hapa ili ndugu yetu Shaibu Kaimu utuzindulie zahanati hii. Wananchi wa Ndanga kama alivyosema mkuu wa wilaya, walikuwa wanahangaika sana miaka yote, walikuwa wanaenda Mbuyuni au Mwambani kutibiwa. Lakini tulipoendelea kufanya ziara katika kijiji hiki mwaka 2018 waliniomba tuanzishe mradi huu wa zahanati, na mimi kama mbunge nimechangia zaidi ya milioni 10 hapa kutoka kwenye mfuko wa jimbo ili kwa ajili ya kuendeleza zahanati hii. Lakini niwapongeze sana wananchi wa Ndanga mlipounga mkono kwa juhudi za kuanza kujenga boma. Hongereni sana wananchi wa Ndanga. Lakini ndugu yetu kaimu kiongozi wa Mwenge 2023, pongezi hizi ziwafikie sana halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote mliopo hapa mliopitisha mradi huu kwa ajili ya kuleta fedha hapa. Nawashukuruni sana. Pongezi kubwa kwa Mama Samia aliyetupatia milioni 50 kwa ajili ya kuja kuendeleza mpaka leo zahanati mnaiona hapa. Mama Samia hoye! Kwa hiyo naomba baada ya kusema hayo nishukuru sana kwa kuja hapa, na mkuu wa wilaya nikupongeze sana kwa kuweka ratiba Mwenge kuja hapa. Ndio maana mimi nikaamua nitoke bungeni nije hapa nishuhudie jinsi kiongozi wa Mwenge anavyotuzindulia mradi huu.
Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu wa Mwenge kitaifa ili aweze kutupa maelekezo. Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijaendelea na majumuisho, ninayo heshima kubwa kwa dhati kabisa kuwapongeza ndugu zangu wapendwa kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi, shamra shamra, vibe la kutosha kusherehekea mwenge wetu wa uhuru. Ni dhati kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hawa ni wapenda maendeleo, wanaupenda mwenge wa uhuru, wanatambua kazi na juhudi inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea wananchi maendeleo. Naomba ndugu zangu mujipongeze kwa makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo na baada ya kupokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, kwa dhati kabisa Mheshimiwa mbunge, tunatambua na tunakushukuru kwa uwepo wako, hongera sana, bali tunatambua majukumu ya kitaifa ambayo yanaendelea, umethamini na umeheshimu mwenge wa uhuru. Mungu akubariki kwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme mbio za mwenge wa uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa zahanati. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kukagua, kuhakiki juu ya ubora na viwango sambamba na hatua ya maendeleo ya mradi iliyofikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla ya kutoa majumuisho, ninayo heshima kubwa kwa dhati kabisa kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri ambayo anaendelea kufanya kupitia utekelezaji wa fedha nyingi katika miradi ya maendeleo ambayo kimsingi inagusa maisha ya wananchi hao wapendwa. Ndugu zangu, naomba tupigie makofi mingi Mheshimiwa Rais. Lakini pia binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze wewe pamoja na Mheshimiwa mbunge kipekee sana kwa kuendelea kuchangia fedha kupitia mfuko wa jimbo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini pia niwapongeze sana Mheshimiwa ndugu wananchi wapendwa kwa kuwa na maendeleo, kwa kuhakikisha mnaendelea kuunga mkono jitihada zinazogusa maendeleo. Hongereni sana, nyinyi ni wazalendo sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, niseme kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri, hongereni sana. Lakini kwa namna pekee ambavyo tumetembelea na kukagua mradi, niseme kwa pale ambapo wananchi walifikia kwa hatua ujenzi wa boma na fedha ya mfuko wa jimbo pamoja na fedha ya serikali kuu, niseme fedha mpaka hatua imetumika vizuri na fedha bado imebaki katika akaunti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ile fedha ambayo imebaki niwaombe sana, nimeulizia, nimeambiwa kabla ya tarehe 30 mwezi huu wa 9 itakuwa mradi wetu umekamilika.
Niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ufanye usimamizi mradi ukamiliki kwa wakati ndani ya tarehe 30 mwezi huu ambavyo mmeahidi, ili wananchi waende kufaidi matunda kazi kubwa na kazi nzuri inayofanywa na serikali pamoja na viongozi wao. Ndugu wananchi, tupige makofi, mradi wetu unaenda kukamilika soon. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia ipo sehemu ya maelekezo ambayo kimsingi Mwenge wa Uhuru umetoa. Tukiamini mradi unaendelea, naomba na naagiza mwachukue mwafanyie kazi. Utaratibu ni picha kabla na baada, alafu muwasilishe ili tujue Mwenge wa Uhuru maagizo ambayo ametoa yamefanyiwa kazi kwa wakati, sambamba na taarifa ya utekelezaji wa maagizo yote yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru katika wilaya yako. Mwisho kabisa utaiwasilisha kwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo kwa muhtasari, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, kwa vile natambua nguvu ya wananchi, nguvu ya mfuko wa jimbo na nguvu kubwa iliyowekwa na serikali, Mwenge wa Uhuru upo tayari na kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu.
Makofi. Makofi na vigelegele. Jiwe la msingi la zahanati ya Ndanga limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Abdalla Shaib Kaimu tarehe 3 mwezi wa 9 2023. Mwenge